Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Basi sasa tukaishi kule bwana. Hii ngoma ina vitu vingi vya kuzungumzia na najua kwa mtu ambaye yupo mtaani sasa hivi pia atakuwa anahitaji pia kujua vitu vingi kuhusiana na hii single, lakini oya, futa pumzi kwanza kwa sababu mchezo si uchezee by the way, si ndio?
Kabisa.
Hakuna namna, alafu baadaye ndo tutakuja kuzungumza kwamba inakuwaje, ilikuwa vipi, kikaendaje. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba wewe tulia kwanza, alafu tujue inakuwaje. DJ Vas, Mary bro, sio? Simba.
You already know.
Kama pananukia kimbugani mbugani.
Bwana karibu sana. Amekupitia kidogo.
Ah.
Bwana sawa, asante pia kwa Pets mkubwa wao, sio? Alafu ziko mezani hapo unazoziona, alafu pia Diamond Platnumz pia ameingia na mkubwa wao, kwa hiyo hamna kitu ambacho kinaharibika sana.
Zimetawala.
Yeah. Bwana karibu sana kwenye show Diamond Platnumz.
Asante sana.
Imekuwa kwa muda mrefu pia, watu walikuwa wanahitaji kujua vitu vingi kutoka kwako, lakini najua harakati zilikuwa nyingi sana, lakini safari ya mwisho kama ilikuwa ni Wasafi Festival, ilikuwa masuala ya Oman. Kule tutarudi.
Mm.
Kwanza pole sana.
Mm.
Kwanza pole sana bwana Diamond. Unajua wakati unaenda Paris bwana, ulikuwa umeshuka airport sijui ile, alafu baada ya hapo ukaona kama uni walikuwa wamekuingiza kwenye gari, ukaona wanataka kuniteka.
Oh yeah?
Hivi ile story ilikuwaje bwana Diamond, ile story bwana?
Oh yeah?
Ulikuwa unashuka airport, si ndio? Alafu alikuwa yuko peke yake bwana, unajua.
Alikuwa yuko peke yake Paris.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba kama alipotea sijui kwenye gari ambayo anataka kuingia.
Mm.
Unielewa? Mwisho wa siku akuta amekaa na vidume alafu haelewi kwamba naelekea wapi.
Mm.
Nilipotoka Paris.
Ilikuwa ni Paris ilikuwa.
Nilipotoka Paris pale, kwa sababu nilikuwa nimeenda peke yangu na manager alikuwa ameshafika.
Yeah.
Manager Salama alikuwa ameenda.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo kuanza alafu nimefika pale nilikuwa na kiasi kingi kidogo mfukoni.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wanashangaa mbona kuja na alafu mimi nikiendaga natembeaga na accessories. So blings unajua hivyo, wakashangaa mbona vitu vingi sana kwa hata kufanya ili clear pale niwaambie kama vyote ni vya kwangu navaa na sio kwa sababu ya
Yeah.
Mm.
kibiashara ba kuuza vitu kama hivyo.
Mhm.
Hamna. Hamna.
Tutakuja huko mtu imara. Ngoja malizie.
Kwenye gharama. Sawa, najua safari ya kwenda nafahamu kwamba safari ya kwenda Paris yote ilikuwa ni kutengeneza mziki wako, kufikisha sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa, kwa sababu tukisema Paris pia kuna njia ambazo inabidi mtu apite kwa ajili ya kutengeneza mziki.
Kweli?
Lakini nikijaribu kumwangalia Wizkid, understand, alijaribu kuitengeneza safari yake ya mziki kupitia kidogo, yeye alipita Jamaica, akapitia UK kule,
Mm. Oh yeah.
Yeah.
unajua ile oh mama sita, you
Mm.
Yeah, na Tinie
understand?
Yeah.
Tempah.
Kipindi kile cha Disturbing London.
Na hiyo ni
Yeah.
Yeah.
kwa sababu Wamarekani wanaamini kwamba Jamaica kuna unyamwezi mwingi, understand?
Yeah, true.
Wanaamini kwamba kuna unyamwezi mwingi sana, kuna vitu vingi sana wanavijua, ndio maana wanaona kina Tyga pia wanaenda Jamaica pia kwa sababu wanaenda kushoot ma video ili waweze kueleweka, you understand?
True.
Kwa hiyo Wizkid yeye njia yake alipitia kule,
Yeah.
Uingereza.
yeah, kupitia alikuwa anatafuta soko la Marekani.
Okay.
Lakini sasa hivi tukija kwa upande wa Diamond Platnumz, kuna swali ambalo waga mimi najiulizaga sana ni kwamba Salam SK meneja wako anaweza akawa sababu ya wewe kukuchelewesha wewe kuingia kupata soko la Marekani, kwa sababu kwa taarifa ambazo zipo ambazo kwa zinanipitia ni kwamba mimi sikuwahi kukuona na Salamu mkiwa wote Marekani. Nikaa najiuliza kwamba Salamu hawezi kuingia Marekani au inakuwaje, na hii inakuchelewesha wewe kutokupata soko la Marekani kwa urahisi zaidi au what's that?
Very sensitive question.
A very sensitive one, eh?
Kwanza nianzie kwa kuzungumzia kuhusiana kila French school.
Yeah.
Mhm.
Unajua wenzetu wa Nigeria waliamua kupitia mziki wa kupitia njia ya Uingereza, kwao ilikuwa ni rahisi kutokea. So ukiwa mtu ambaye unataka kufanya mziki kwa mkubwa, ukipita njia ambayo sehemu zako washapita, hauwezi tena kufanikiwa.
Mhm.
Na ukiacha hivyo, zile mishe za kufanya nchi za huko Afrika, mwanzo tulikuwa tunapambana, kuna njia vitatokea Afrika, Mwenyezi Mungu akatusaidia tukatokea njia za huko Nigeria, na hivyo Mungu akatubariki, sasa hivi tunafanya vizuri sana Tanzania hata kule. So wa Nigeria walipitia njia ya Uingereza, nikaona Ukiacha njia hizo pia ngoja tuchukue njia nyingine ya Ufaransa, kwa sababu Ufaransa kwanza ukiangalia wasanii, kwambia tu Nakamura wa Ufaransa, alimba oh jaja
Mhm.
Jaja.
ametoa nyimbo ina wiki moja sasa hivi na views milioni 16 sijui. Kwa
Whoa.
Yeah.
makini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo maana wana potential kubwa, kuna hela nyingi sana. Kwa nikaona apart from Uingereza na Marekani, ngoja nitafute na soko lingine pia, alafu nikija kulicombine na lile unakuwa unapita njia nzuri. So tu hiyo pia nilikuwa natakiwa niende pia na wapi kule Brazil, kwa sababu kuna soko ya Kilatino yale pia ambayo yana pesa kubwa tu. Kwa hiyo ikija kwenye kesi ya Marekani, enzi za ujana wake pia meneja yangu Salamu, kuna vitu kidogo kuna navyo sawa kule.
Yeah.
So kuna kidogo kuna issue katika kuingia Marekani, lakini tumeshatengeneza kile kitu kiko sawa na kwa sababu na tunaamini itachukua muda mrefu, basi ataanza kuingia Marekani.
Yeah. Okay.
Okay.
Na kwa namna moja nyingine limechangia sana kwa sababu kuingia Marekani, kwa sababu mziki ulivyo, kila meneja yangu ana play part yake.
Limechangia kuchelewesha mziki wako kuingia Marekani, okay? Yeah.
Mkubwa Fella ana part yake na play, Mustala ana play part yake na Mendes pia play part yake. So kule ilikuwa ni sehemu ya part yake. So kuna watu wengine ambao tunafanana, lakini mtu akiwa hajafahamiana vizuri mtafanya, lakini haiwezi kuwa hivyo.
Okay.
So still though tunafanya, ndio maana tumefanya kina Rick Ross, tumefanya kina Omar na kina nani,
Kina Neo.
Yeah.
yeah, kina Neo.
Kina Neo, yeah.
Lakini kuna ile sasa kuwa yani mkawa gang kabisa, unajua ndio kabisa nyumbani, yani kama nyumbani ilivyokuwa sasa hivi Nigeria, anaweza kaenda Harmonize, anaweza ka Rayvanny akaenda, kwa sababu tulitengeneza fan base, tulitengeneza base fan ambayo ni rahisi.
Wana yani. Sure.
Kule base hii tulitengeneza kule, lazima pia wote tufike kule. So nafikiri itakaa sawa. Though ina madhara kidogo sana.
Sawa, lakini ina madhara yake.
Inafaidisha watoto wengine wale wamepita kirahisi alafu wanachelewesha nini.
Afu ukiangalia watoto pia.
Yeah.
Kwa sababu I'm gonna tell you something.
Yeah.
Okay.
Hauwezi ukafika Marekani wewe ukaanza tunaanza kumtafuta mtu kama timu msanii wa kule au nani. Lazima kuna management ambayo inakuwa jukumu lake linafanyika.
Yeah.
No matter wewe ni mkubwa kiasi gani, kwa sababu kinachokuwepo ni mnagawana fan base. Yani kabana mimi na fan base yangu Afrika na fan base yako, tufanye nyimbo wote tushirikiane.
For sure.
Ndio maana kila mtu alifanya nyimbo alipata show kwa East Africa. Kina Neo alikuja, mfano Marion akaja, Rick Ross pia alikuja. So kwenye CV zako sio kila mtu anakuwa anakujua bro. Iko hivyo, kuna wasanii wengi duniani.
Yeah. Sure.
Huwezi kutoka mzee kwa kujieleza mimi ndo Diamond, unajua mimi unajua mimi nyumbani, mimi nyumbani hatari. Unaonekana wapi?
Afu ndo msanii.
Haiwezekani, shaelewa.
Yeah, sure. By the way, nikupongeze pia kwa sababu Diamond Platnumz bana ameajiri vijana wengi.
Yeah, by the way.
Understand?
Yes.
By the way, inabidi tukupongeze kwa sababu
Shout outs to Diamond.
Okay.
kuwa na radio bro, alafu kumiliki pia TV mzee ni kipengele bro.
Yeah.
Yani media house.
Yaani kwanza kuipata ile frequency, sio unanielewa? Baridi bro. Baridi mami, eh. Yaani ile frequency unaweza kuipata, kuna mambo mengi, shughuli ni nyingi, lakini umefanikiwa kuwa na radio pamoja na TV, nikupongeze kwa hilo pia. Na mimi nilikuwa nahitaji kujua kwanza. Hebu tupige story kwanza kuhusiana na Wasafi Media, au sio Wasafi TV. Ilikuwaje, wazo lilikujaje mpaka tukaamua kuianzisha na mpaka imefikia sehemu hii? Kuna vitu ambavyo mimi nahitaji kuvijua kwanza.
Lakini kabla hatujaendelea, nipende kukupongeza kwa sababu leo ndo siku rasmi ambayo tumeanza biggest, one of the, inaenda kwa one of the biggest newest entertainment show, si ndio?
Rasmi.
Kwa pongezi kwako, lakini pia
Yeah.
Yeah.
pongezi kwetu sote, si ndio?
Pongezeni sana.
Yeah.
Yes.
Well, swali lilianza likuja, tulikuwa tuna wazo kwa sababu unajua sanaa inazidi kukua na inavyozidi kukua, tukiwa kama vijana tunaamini tuna mitazamo yetu pia, tunaamini mtaani kulikuwa kuna watu wengi ambao wana vipaji, wanaweza kupresent entertainment yetu au sanaa yetu kwa namna nyingine.
True. True, true.
Tutamani leo na kesho kama hivi leo tuna chombo ambacho kiko 100% kinafanya entertainment au kinafanya entertainment katika namna nyingine tofauti, kwa sababu kuna media zingine, kuna kaka zetu wengine ambao walianzisha tangia mwanzo wakafanya wakafikia sehemu fulani, pengine na sisi ndio tukasababisha mpaka tukatoka. So sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunachukua pale walipofanya wao, pia tunaongezea kitu kingine mbele, tena kwa makini, ili tulete idea zetu tulizokuwa nazo.
Uh-huh. Yeah.
Sure.
Wazo likaanza hivyo kama masiara masiara, basi ikaja ikaanza kuwa kweli na tukaanza na TV. Kwanza na TV, wakati tunasema tunaanza watu wazani kama masiara, unajua kama uongo.
Yeah.
Kaenda kikweli ilisababisha mimi nikasimamisha shughuli zangu muda mrefu. Unajua mimi ningekwambia mara mwisho nimetoa nyimbo yangu mimi kama mimi naweza kufika kama mwaka mmoja nyuma.
I remember, yeah, sure. Sure.
Kabisa.
True.
Mwaka mimi sitoa nyimbo na mwaka mzima.
Kabisa. Kabisa.
Mambo ya album kipekee tuliagana kule kwenye album.
Kabisa. Yeah. Umeona?
Unakumbuka hapo watu wakazima data kwanza.
Ehe.
Sijatoa
Nyimbo ya mwisho kutoa ilikuwa ni video ya Baila.
ya, ilikuwa ni video ambayo nyimbo ilikuwa ishatoka.
Yes. Ilikuwa ni video na nyimbo ilikuwa kwenye album.
Kwa sijatoa nyimbo mpya mimi mwaka mzima.
Yeah.
Alafu ukiwa msanii ambaye hujatoa nyimbo mwaka mzima bro, utakiwa mwanaume kweli.
Eh.
Kama mwanamke,
Unarudi vipi?
Eh.
yani kuwepo tu na still kwa unaonekana uko pale.
Yeah.
Yeah.
So lakini Changia kwa sababu nilikuwa na focus kwenye media kuona kama tunafanya kitu gani. Kwa sababu naamini kupitia muziki leo tumekuwa na watu kama kina Harmonize, tumekuwa kina
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.